Na mimi nikabaki huko, nikaepea huko.
Wakenya ni aje? Yes. Mnaleta kierere kwa street, mnashutu watu, mnashikwa. Sasa koka polisi kameua pale street vendor, kameshashikwa. Tunataka milioni 2 na justice for that vendor. Mtu anauza aje mask, wewe unatoka huko na kisirani yako unanyesha, unaenda unampiga makofi, unakuja na shotgun kuchunga nini, unapiga mtu risasi. Kwani ni ngamia unapiga? Huyo polisi lazima aoze ndani. President Ruto, you have every evidence. Ukitaka picha pia majina tunakupatia. Huyo ni Benjamin Tanui mwenye ameua kijana leo ambaye hakuwa maandamano, alikuwa anauzia watu wako maandamano mask. Eh? Mr. President, Sakaja kutumia magoons ambao wamekuwa wakitembea na police.
Well, guys, this guy anaitwa Truth Watchdog. Let me tell you guys, umeona hiyo video, umeiangalia vizuri, cause guys, mimi nimeona hiyo video, although haionyeshani vizuri mahali ilianzia, but guys, it's very sad, it's very emotional and guys, hiyo ni kitu yenye yani mi kwangu hata nasema imelaaniwa, ni kitu mbaya zaidi zaidi ya sana. But let me tell you guys, mimi kuna kitu moja nasema, off rate, acha ni sasa tuongee ukweli na kijiko tuite kijiko, okay? Umetoka kwa nyumba, umeenda maandamano, okay? Umeenda juu ya mtu aliuliwa, babake ako kule bado tu ana receive pesa na anaongea, ana thank the president. Instead amwambie president, mimi pesa yako yenye umetuma nimepata, lakini mimi kitu yenye nataka ni justice for my son. Yeye anashukuru tu na ananyamaza, na nyinyi mnakimbia tu mnaenda maandamano, okay? I'm sorry to say this, but that is the reality ya mambo, okay? Wewe umekimbia umeenda maandamano, ukienda kule upate shida kama that guy. Mimi sisemi alikuwa maandamano, but this guy angejua watu wanaenda kuandamana pale, si lazima aende auze maski hiyo siku, heri hata akae nyumbani. Lakini nasemanga mtu wa kukufa ana shida. Sasa huo kijana hata nasikia hajakufa, lakini in case kama alikufa hakungekuwa na shida. Kwa nini? Cause mtu mwenye amekufa ananga shida. We ukikufa mambo ya duniani imepunguka. Mwenye amekuwa hata huyo ndio sasa anabaki na shida, familia yako ndio wanabaki na shida. But wewe mbona upatie mama yako na baba yako shida, eh? Ukienda kwa street ni siku ya ngapi watu bado wanaenda kuandamana for sure, Leo kutoka ile time the guy aliuliwa ni siku ya ngapi watu wanaenda kuandamana? Mbona huku kaa nyumbani, kaa nyumbani, And guys, maybe unajua mimi nimeangalia hiyo video nikaona that guy lazima kuna walijibizana vibaya ndio this guy akakasirika. Si ati ilikuwa tu ati kitu tu hivi hivi, lazima walijibizana. Hata ukiangalia that guy, mara ya kwanza anataka anafiru hapana, mara ya pili anafiru ataenda kumshuti, anarudi mara ya tatu, Lazima this guy yani alifanya kitu mbaya sana ku make that police nini ampige risasi. Guys, I know nyinyi wengi hamtakubaliana ni cause Wakenya hawapendi ukweli. Kenyans hakuna mtu anapenda ukweli, mnapenda tu uongo. Okay, mnapenda tu kupaka like rangi mahali haifai kupakwa. Sasa watu saizi wanasema polisi ni mbaya, lakini guys, ndio huu polisi afike hapa. Sisemi watu ati mtu akifanya kitu mbaya auliwe, but guys, always remember, kuna mtu mwenye unaweza imitate kidogo tu hivi akugonge. My friend, kuna mtu mwenye unaweza mtemea mate na hakuna kitu atakufanya. Kuna mtu mwenye unaweza temea mate, hasira zake zipande, anakugonga, anakuua. Anabaki akiregret. Like guys, this police hata ukiangalia hakuwa anataka kumshoot. Kuongea ukweli ya Mungu, hata kama unaangalia vizuri, yani ni ile anasikia tu aende alafu ana nini ano ana nini Lazima kuna kitu yenye alifanyiwa akakasirika zaidi na this guy. And I'm sorry to say that, but kama wewe ni mwerevu na kama wewe unaangalia ile video vizuri utajua. Okay? And guys, unajua hii life Okay, life is very short na pia sisi tutakufa, hiyo nayo ni ukweli ya mambo. But hii time hiyo yani it's good to protect yourself cause wewe hata ukikufa una shida, familia yako ndio itabaki na shida. Mama, sasa niambie, mama ya huo kijana analia, anasema mtoto wake ameuliwa, ameuliwa na serikali, na yeye ndio alienda kuchokoza. Kama angenyamaza, I'm 100% sure si ati ni issue na mask. Hawa polisi hukuwa tu wanaangalia, wote si wajinga. Ati polisi wawili wanaenda kumpiga, si wajinga, lazima kuna kitu. Mbona hao polisi, kuna watu walikuwa na makameras pale, kuna mtu mwenye alikuwa anajaribu kuonyeshana kama anamsalimia, mbona wao hawakushutiwa? Mbona hawakuenda kwa hao watu, wakaenda kwa huyo that guy? Kwa nini? Lazima kuna kitu alifanya. And guys, for sure, of late mimi nimekuwa nikiangalia, guys, mimi si polisi, I'm not a police woman, okay? But guys, acheni niwaambie, huwezi kuja kunieka kidole nini kwa jicho alafu nikunyamazie. Hiyo nayo haiwezi happen. Ni ukinirusha hivi na mimi nakurusha, okay? Sasa that guy alirusha polisi, akachukua kidole akamrusha kwa jicho, naye polisi akajua lazima ukule risasi. Si ati na support, I don't support that hata kidogo. But hiyo ujinga yenye nimeona na Wakenya, ati unaenda mpaka ati unashika polisi hivi hivi, my friend, mimi ningekuwa polisi nikuwe na hiyo bunduki, mimi nakufanyia tu the same same thing this guy have done. Eh? 'Cause mbona uende kumdharau polisi? Yeye ako kazi yake, eh? Polisi wengine hata wametulia guys, polisi wengine wametulia. We unatoka tu from nowhere unakuja kwenda kubishana na yeye ako kazi. Simuache polisi au polisi wafanye kazi zao. Hata kama ni kuandamana, acha ikuwe peaceful. Let them do their work. Acha kwenda kuwa imitate. Hiyo ndio kitu yenye huwa inawakasirisha sana. Ukienda kumuimitate, my friend, ule anakupiga bunduki, watu wenu wanakusahau. Kabisa wanakusahau. Sasa niambie that guy saa hizi, okay, inasemekana hajakufa. Sasa ni ameekelea familia yake stress za kwenda kumchukua, kwenda kumwangalia, kwenda kumfanyia nini? Na maybe hatawahi recover, yani mwili yake haitawahi rudi normal. Guys, acheni niwaambie, risasi si kitu kidogo. You see that guy, yani amepigwa ukaona sijui ni akili ama ni nini, yani damu ikaruka. Ha? Unafikiria hata kama amesurvive atapona haraka hivyo? Mnafikiria haiwezekani, si rahisi. Najua, I know God can heal, but let me tell you, kuheal ataheal, Mungu atamponya, lakini lazima pia akapitie. And guys, nimesikia kuwa this police Tanui ameshikwa. I'm happy for that and thank you so much. Mwenye amesema ashikwe, guys, we are happy, we are very very happy because pia polisi wetu wakuwe na adabu, si ile yani kuchukua like kama wao, cause mtu ako na bunduki anaweza fanya kila kitu yenye anaweza taka, wa style up pia wao. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Bye bye and much love, take care.